Ujambo mtazamaji wa Mafoto Media, karibu ndani ya Corner Kick kukupatia habari za kimichezo. Ni mimi nahodha wako Juliet Innocent. Twende pamoja na leo tutaangazia upande wa kiungo mshambuliaji wa Yanga. Stephane Aziz Ki, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amekiangalia kikosi cha timu hiyo na kudai kwa sasa kipaumbele chao ni kutafuta kucheza fainali ya ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao. Amesema kuwa wamefanya vizuri katika mashindano ya ndani na sasa wanatakiwa kupambana na kuongeza nguvu zaidi katika michuano ya kimataifa ikiwemo kucheza fainali ya Afrika. Kwa sasa kipaumbele chetu ni kucheza fainali ya ligi ya mabingwa. Kwa ligi ya ndani hakuna mpinzani. Nilikuwa sahihi kumwamini Rais Hersi Saidi kwa miaka hii miwili ya ajabu. Asante kwake, sasa tusonge kileleni mwa Afrika, amesema Aziz Ki. Amesema kwa sasa viongozi wanatakiwa kufikiria na kuwekeza zaidi katika michuano ya Afrika kwa kusonga mbele zaidi kucheza nusu hadi fainali ya michuano hiyo ambayo msimu huu wamefikia hatua ya robo kwa kuwa ndani tayari wamefanikiwa sehemu kubwa. Aziz Ki ameonyesha kiwango bora ndani ya kikosi cha Yanga kwa kusaidia timu hiyo kufanikiwa kucheza kombe la shirikisho la Afrika msimu wa 2022-2023 na kuipeleka timu hiyo makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya miaka 25. Kwa sasa kiungo huyo yupo katika hatua za mwisho za mazungumzo na uongozi wa Yanga kwa ajili ya kuongeza mkataba mpya wa kuitumikia timu hiyo kwa msimu wa 2024-2025. Asante sana mtazamaji wa Mafoto Media kwa kuwa nami mwanzo mwisho ndani ya Corner Kick. Kwa habari za kimichezo na burudani, subscribe chaneli yetu ya Mafoto Sport, lakini pia kwa kupata habari za kimataifa, kitaifa, biashara na habari zote za jamii, subscribe chaneli yetu ya Mafoto Media kwa habari zenye ukweli, usawa na uwazi. Ulikuwa nami na odha wako Juliet Innocent ndani ya Corner Kick. Hadi wakati mwingine, bye bye.